Al Kheri Online TV.
لك يا رب أن أتممت علينا نعمة الإيمان بك وشرف الإسلام لك وقوة الاستمداد منك ونعمة الانتماء إليك، وصلاة وسلاما على خير رسلك وأفضل أنبيائك وخير خلقك حبيبنا وسيدنا وقائدنا وطبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، صاحب الخلق العظيم والنهج القويم والصراط المستقيم. دعانا إلى حق بحق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوة، أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا وأطعنا عن هدى وبصيرة. فيا رب ثبتنا على الحق، ويا رب اقبضنا على خير ملة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله جماعة المسلمين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة في الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Alhaqu Jalla wa Ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maudhui yetu katika muhadhara huu yanabeba unwani afdaliyatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala sairi lkhalq, ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa viumbe wengine. Kanuni ilivyo, kila binadamu anafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mbora, anafahamu kwamba Mtume ni mtukufu. Hii ni hukumu, ama katika mantiki wanasema tasdiq. Tasdiqi inahitaji tasawur, yaani tushafahamu Mtume ni mbora kivipi, kwa njia gani, kitu gani kinachotufahamisha sisi kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni afdalul khalqi, ni mbora wa viumbe wote. Unaposema mathalan hunu ni umeme, hii katika mantiki wanaita tasawur, yaani umesawirisha kitu kinaitwa nini? Umeme, stima kwa lugha nyingine. Kazi yake ni nini? Kazi yake inaangaza. Ama ukigusa umeme na maji utafanya nini? Utapata shoti. Kitu gani kinakufanya upate nini? Shoti. Hapo ndio tunapotaka kufanya nini? Kuzungumzia Mtume ni bora. Kitu gani kilichokujulisha ama kilichokufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mbora kuliko viumbe wote? Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Karim amewazungumza mitume wengi kwa namna tofauti tofauti, lakini ukija ukasoma kwa jicho la bahthi, kwa jicho la research alivyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utakuta amemzungumza kivingine kabisa. Na tutaanza hapa katika Qur'an, kwa sababu hakuna anayemfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inavyotakikana kufahamika zaidi ya muumba wake Alhaqu Jalla wa Ala, si ndio? Basi na kukamilisha wakati, nitaanza kupiga baadhi ya mifano katika Al-Qur'ani Al-Karim, kisha tutaendelea mpaka tuelewane. Ukisoma katika Qur'ani, mitume waliopita watu wao walikuwa wakiwafanyia istihza, wakiwadhihaki kwa namna moja au nyingine. Na pindi walipokuwa wakipata adha kama hizi, wao wenyewe walikuwa wakifanya nini? Wakijitetea. Nabii Allah Nuhu alayhi salam, watu wake walimwambia kwamba ni mwenda wazimu, yani hazimo sawasawa. Alipokuwa akifanya ile dawa, wakamwambia wewe hauko sawasawa. Alijitetea kama ilivyo katika surati Al-A'raf, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala ya qaumi laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin. Walipomwambia kwamba haziko, alijitetea akamwambia jamaa zangu, laysa bi safaha, sina upumbavu mimi, walakinni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisonga mbele pia Nabii Allah Hud alayhi salam, watu wake walisema huyu jamaa kashapotea, huyu kashaacha mila ya wazee wake, akajitetea qala ya qaumi laysa bi dalala. Zote ni katika surati Al-A'raf. Qala ya qaumi laysa bi dalala, akasema enyi watu wangu, mimi sijapotea, walakinni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa viumbe. Nabii Allah nani? Nabii Allah Hud alayhi salam. Kisha baada ya hapo ukisoma pia mitume wengine walifanyiwa istihzai na dhihaka tofauti tofauti, ayati nyingi, lakini kila mmoja alikuwa akifanya nini? Akijitetea kivyake. Lakini ukija upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam utakuta ni kinyume kabisa. Utakuta watu wake walipoanza kumuudhi, watu wake waliposema huyu si mtume, huyu ni mtu tu ameletwa kuwadanganya, kuna mtu yuwampa hizi maneno anazozisema, wala hana lolote. Tizama majibu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka la minal mursalin. Ya salam, kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, hakika yako wewe Muhammad la minal mursalin, ni katika nini? Katika mitume. Twataka kufanya istimbati ya huo ubora wa mtume kuliko viumbe wengine kutoka katika nini? Kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim. Watu wake walipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni mwendawazimu, jawabu lilitoka kutoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Mwenyezi Mungu akasemaje? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe si mwendawazimu. Ya salam, angalia mitume ambao kwamba ni wabora wa viumbe wengine, sisi na mitume wao ni bora kutuliko, si ndio? Sasa tunataka kumfananisha yeye na nani? Na mitume wenzake. Maana yake nimeanza kwa mitume, sijaanza kwetu sisi. Kwa sababu gani? Yaani kwa mfano mimi sasa hivi nikisema kwamba mtume ni mbora kuniliko mimi, au wewe ukanena wewe mtume ni bora kukuliko wewe, tayari hapo ushamshusha daraja mtume. Sisi tumeelewana? Bado hujampa nini daraja yake. Mshairi anasema alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qila anna saifa aqwa min al-asa. Anasema hivi, huoni kwamba upanga unapungua daraja yake na cheo chake, ukisema kwamba upanga unakata kuliko fimbo? Sisi tumeelewana? Yaani ukisema kwamba upanga unakata kuliko fimbo, upanga ule unapungua nini daraja yake? Hivi upanga haukati kuliko fimbo kweli? Unakata kuliko fimbo, lakini utaufananisha upanga na fimbo? Kwa hivyo siwezi kusema kwamba mtume ni bora kuniliko mimi. Hapana, mimi sijafikia huko. Lazima tuanze na mitume Tunafahamu madini, kuna madini ya chuma, kuna madini shaba, kuna madini dhahabu, kuna madini hakadha. Kwa hivyo ikiwa watu ni madini, mitume atakuwa katika madini gani? Bila shaka itakuwa nini? Dhahabu, si ndio? Sasa tumeanza huku juu kumfananisha dhahabu na dhahabu mwenzake, hatujaanza huku chini. Huwezi kufananisha dhahabu na chuma chenye kutu. Tuko vizuri sana. Ndio maana yake hatujaanza kwamba mtume ni bora kutuliko sisi. Tumeanza mtume ubora wake, kutafuta ubora wa mtume kuliko mitume wenzake. Likishafahamika hilo, huku chini usiulize tena, kwa sababu kanuni inasema asaghiru yadkhulu ala alkabiri, si ndio? Kidogo kinaingia juu ya nini? Ya kikubwa, wala kikubwa hakiwezi kuingia juu ya nini? Ya kidogo. Nitakutolea mfano, ukafanya tayammum kwa nia ya kuswali swala ya faradhi. Tuko vizuri sana, unaweza kuswali faradhi na sunna na Qur'ani unaweza kusoma, lakini ukitia tayammum kwa ajili ya sunna au kwa ajili ya kusoma Qur'ani huwezi kuswalia nini? Faradhi. Kwa hivyo ukishafahamu kwamba mtume ni bora kuliko mitume wengine, usiulize tena, je, sisi tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakijitetea wao wenyewe, walikuwa wakipata adha kutoka kwa watu wao. Hili la kwanza. La pili, utapata mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakitaka kitu wanamuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kisha yuwafanya nini? Yuwawapa. Nabii Allah Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam aliomba katika Al-Qur'an al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba uniepushe mimi na watu wangu na familia yangu tusije tukafanya nini? Tukaabudu masanamu. Na Mwenyezi Mungu akampa hilo, si ndio? Lakini njoo upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Subhanallah. Basi kuomba amepewa tilqaia, hakika Mwenyezi Mungu kashawaondoshea watu wa nyumbani kwako nini? Rijs, uchafu. Hawezi kuabudu masanamu, na ashawataharisha kuwataharisha kuliko sawa sawa kabisa. Ameomba? Hajaomba. Mwenyezi Mungu amempa mubasharatan. Njoo katika surati Taha, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Mola wake akasemaje? Rabbi shrah li sadri, e Mungu, e Mola, nakuomba unikunjulie kifua changu. Njoo upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alam nashrah laka sadrak, tushakufungulia wewe kifua chako. Ameomba? Hajaomba, anapewa tu. Huku Musa, rabbi shrah li sadri, kisha mbele akaomba wahlul uqdatan min lisani, ya Rabbi, nakuomba unifungulie huu mtembe ambao kwamba niko nao katika ulimi wangu, ili watu wafanye nini? Yafqahu qawli, waweze kunifahamu kile ambacho kwamba nakisema. Njoo upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innama yassarnahu bilisanik litubashira bihi almuttaqina wa tundhira bihi qauman ludda, katika surati Maryam. Fa innama yassarnahu bilisanik, hii ni Qur'ani, hakika tumeiwepesisha kwa nini? Kwa ulimi wako. Allahu akbar! Kuna haja ya kufanya nini? Kuna haja ya kuomba wewe. Ukija katika Al-Qur'an Al-Karim, yule mtume mwingine aliomba waj'alni lisana sidqin fil akhirin, ya Rabbi, nakuomba unijalie utajo mzuri kwa umma unaokuja mwisho ambao kwamba ni umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliomba hivyo, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, na kweli Mwenyezi Mungu akampa utajo mzuri katika umma wa mwisho, umma Sayyidina Muhammad ambao kwamba ni huu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kila timu tunasoma katika nini? Katika sala. Mwenyezi Mungu alimjibu waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Njoo upande wa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa rafa'na laka dhikra. Ya subhanallah, hakika tumekuinulia nini? Utajo wako. Sallu ala habibikum. Mpaka sasa kila time, kila wakati tunamtaja nani? Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakhri yetu ni kumtaja nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni mifano michache tu katika mingi ambayo kwamba iko katika Al-Qur'ani Al-Karim, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yabainisha kwamba mtume ni bora kuliko mitume wengine, na hii huwezi kufahamu mpaka utadabbar, uzingatie. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mwenyezi Mungu yatuambia tutadabbar Qur'ani, tusome, lakini nani ambaye kwamba yafanya nini? Iwazingatie hiyo Qur'ani. Tunasoma tu na murura kila tunapita tu. Qur'ani haitaki hivyo, yataka tadabbur. Mwenyezi Mungu alipoamrisha watu kusoma Qur'ani, faqra'u ma tayassara min au faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Tuko vizuri? Faqra'u ma tayassara min, kwamba kusoma Qur'ani, soma ma tayassara, unachoweza wewe, lakini upande wa tadabbur, upande wa kuzingatia, afala yatadabbaruna al-Qur'an, sio uzingatie kiasi, hapana. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, haikuja fatadabbaru ma tayassara minhu, zingatieni kiasi, hapana. Inatakikana kuzingatia, izingatiwe Qur'ani yote. Ukisoma Qur'ani kwa kuizingatia, ndio utaweza kuyafahamu haya ambayo kwamba tunafanya nini, kuyanena. Kwa hivyo ukisoma Al-Qur'ani peke yake inakuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nani na mitume wengine ni kina nani, lakini si katika Qur'ani peke yake. Tumeanza Al-Qur'ani kwa sababu ndio al-masdar al-awwal fi tashrii' al-islami, katika usuli al-fiqh, msingi wa kwanza kabisa kutoa sheria katika Uislamu nini? Na Al-Qur'an. Tuje katika al-masdar al-thani, msingi wa pili ambao kwamba nini? Ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa katika Sahihi al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna mtume yeyote aliyopewa kabla yangu. Allahu akbar! Hakuna mtume yeyote aliyopata kupewa kabla yangu. Swala la kwanza lipi? Nusirtu birru'bi masirata shahri. Sallu ala habibikum. Mtume yosema nusirtu birru'bi, nimenusuriwa kwa hofu, masirata shahri, mwendo wa mwezi mmoja. Alimamu Ibn Hajar al-Asqalani, amirul mu'minina fil hadith, yosema katika Fathul Bari, amenusuriwa kwa hofu mwendo wa mwezi mmoja. Vipi? Yaani Mtume alikuwa akiwaendea maadui zake, kabla hajawafikia kwa masafa ya kwenda mwezi mmoja, tayari watu wale Mwenyezi Mungu huwa kashatia nini? Hofu katika nyoyo zao. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allahu akbar! Hakuna anayefahamu majeshi ya Mola wako isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo katika majeshi ya Mola ni nini? Ni hofu. Hivi kwa mfano, yani mimi naenda kupigana na mtu fulani, naenda kupigana na adui yangu, alafu yule adui yangu tayari, yani hofu zimemjaa katika nini? Katika moyo wake, akiniona tu yafanya nini? Yutetemeka. Kuna kushinda hapo? Atashinda? Hawezi kushinda. Kwa hivyo katika majeshi aliyonusuriwa na Mtume nini? Ni alkhof. Nusirtu birru'bi masirata shahri. Sisemi kwamba maadui zake walikuwa wakimuona, hapana. Kabla hajawaendea mwezi mmoja tayari hofu zishawajaa. Hilo swala la kwanza ambalo kwamba hakuna mtume yeyote aliopewa isipokuwa ni Mtume Muhammad. Nusirtu birru'bi masirata shahri wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, na ardhi hii imefanywa kwa umma wangu kuwa ni masjidan wa tahura, ni sehemu ya kusalia na ni tahara. Kwa hivyo yeyote katika umma wangu itamkuta yeye swala pahali popote, basi nafanya nini?
Na swali hakuna hofu. Umma wengine waliopita ilikuwa hauwezi kuswali isipokuwa katika zile nyumba za nini, za ibada ambazo kwamba zilizowekwa mahsusi zile sawame, makanisa na nini, huwezi kufanya ibada nje ya hapo. Lakini Mwenyezi Mungu akatufanyia sisi wepesi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata ukiwa shamba, ukiwa mtoni, ukiwa baharini, unaweza kufanya nini? Unaweza kuswali. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Swala la tatu, wa uhillat liya al-ghanaim, zile ngawira za vita zinazopatikana kwangu mimi zimekuwa nini? Ni halali. Wala tahilla li ahadin qabli, wala hazijapatapo kuwa ni halali kwa yeyote kabla yangu mimi. Watu wa zamani ilikuwa kwa mfano zile ngawira zikishapatikana katika vita au ni sadaka vile watu wametoa, basi zinawekwa pahali fulani, zikiwa zimekubaliwa, kuna moto unakuja unafanya nini? Unazikula, unazichoma zote hizo, ndo zimefanya nini? Zimekubaliwa. Lakini sisi ummati Muhammad, zile ngawira zikipatikana zinafanya nini? Zinasaidia Uislamu, zinasaidia wasiojiweza, zinawasaidia wapiganaji, zinawasaidia Ahlul Bait Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili swala la tatu ambalo kwamba hakuna yeyote alofanya nini, alopewa. Swala la nne, wa utitu shafaata, na nimepewa uombezi, ile ashafaatul uzma, uombezi mkubwa. Tunajua kuna uombezi mdogo mdogo ambao kwamba mashuhada watapewa, anbiya watapewa, alulama as-salihun watapewa, lakini kuna ule uombezi mkubwa ambao kwamba shida zitakapowakuta watu wataenda kwa mtume huyu, wataenda kwa mtume huyu, kwa yule, na wote watataadha, watatoa udhuru. Lakini watakaposikilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atanena yeye, ana laha, ana laha, mimi ndiyo mwenyewe, mimi ndiyo mwenyewe. Allahu akbar! Hakuna yeyote, si mtume, si malaika, si mwema yeyote, hakuna atakayethubutu kutoa uombezi siku hiyo, isipokuwa atakayethubutu kufanya hilo nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa utitu shafaa, hilo la nne. La tano, wa bu'ithtu ila nnasi kafa, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khasatan wa bu'ithtu ila nnasi kafa. Mitume walipopita, mtume alikuwa kila mtume anatumilizwa kwa watu wake. Tuko vizuri sana. Nabii Allah Musa alitumilizwa kwa Mayahudi, Nabii Allah Isa kwa Manasara, wa hakadha. Yani kila mtu alikuwa akitumwa kwa watu wake. Wewe ni mtume wa kitongoji fulani, wewe ni mtume wa kitongoji fulani, wewe ni mtume wa kabila fulani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bu'ithtu ila nasi kafa, mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Allahu akbar! Yani dawa ya mtume inashumulia, imeenea kwa watu wote. Lakini si hivyo tu, Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi anasema katika kitabu chake Alhawi lilfatawa kwamba mtume ametumilizwa mpaka kwa malaika. Yaani si kwamba mtume ametumilizwa kwa binadamu na majini peke yake, mpaka kwa malaika. Ushahidi wa hilo ni lipi? Soma mwanzo kabisa katika Sura Al-Furqan kama sikosei, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ya subhanallah, ametukuka yule ambaye kwamba Qur'an ambayo kwamba ni Furqan, yani ambayo kwamba inapambanua haki na batili, ala abdihi, juu ya wake. Na kuna maneno marefu kwa mufasirina, lakini tunapita ili kuchunga wakati. Liyakuna lilalamina nadhira, ya subhanallah, ili awe kwa viumbe wote kuwa ni mwonyaji. Na wenyewe ulama wanasema wal alamu kullu ma siwa Allah. Ukisikia alam, kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kuanzia malaika faman dunahu, na walio chini yao wanaingia katika neno nini? Alam. Kwa hivyo hii ni aya Al-Imamu Suyuti katika Al-Hawi iwasema kwamba ni dalili tosha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa mpaka kwa malaika. Ya salam, huyo ndo Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio hapo ulamai wetu wanaposema annabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam basharun la kalbashar. Allahu Mtume ni binadamu lakini sio kama binadamu wengine. Tuko vizuri sana. Mtume ni binadamu lakini si kama binadamu wengine. Tunaweza kushangaa, Mtume ni binadamu sio kama binadamu wengine vipi? Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema, qul innama ana basharun mithlukum, sema ewe Mtume Muhammad, hakika yangu mimi ni binadamu kama nyinyi. Basharu mithlukum, ni mtu kama nyinyi tu. Malizia haya inakupa jawabu, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Hapo ndio mwanzo inasema basharu mithlukum, mwisho inasema la kalbashar yuha ilayya. Allahu akbar, nateremshiwa wahi. Mimi na wewe tunateremsha wahi? Kuna wahi inateremsha? Labda kama kuna shetani atuleta wahi, lakini wahi wa Mwenyezi Mungu unateremshwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisema basharu ni binadamu kama nyinyi, hatukatai. Mtume ni binadamu, amezaliwa kama mimi, yuwala kama mimi, yuwaenda masokoni kama mimi, yuwaoa kama mimi na wewe, yuwafunga yuwafuturu kama mimi na wewe, lakini ana khususia. Allahu akbar, yuha ilayya, nateremshiwa wahi. Hapo ndio basharu la kalbashar. Ama ili uelewe vizuri, njoo katika riwaya, njoo katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwasema, ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Allahu akbar. Katika Muslim anasema ana lastu mithlakum, mimi si kama yeyote katika nyinyi, maana mimi ni bashar. Kul innama ana basharun mithlukum lastu mithlakum la kalbashar, ni binadamu lakini si kama nyinyi. Si katika wahi peke yake, hata katika maumbile tu ya kawaida Mtume hakuwa kama mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama riwaya zilivyothubutu, alikuwa yuwaona nyuma kama anavyoona mbele, si ndio? Mimi naona nyuma, mimi nikiwa nimeelekea hivi, hata sijui kilichoko hapa kilichoko changu ni kitu gani. Kwa hivyo hata katika maumbile ya kawaida tu, Allahu akbar, si kama mimi na wewe. Ndio Alimamu Al-Busiri rahmatullahi alayhi akasema, fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Allahu akbar, fahuwa alladhi tamma ma'nahu, Mtume ndiye yule ambaye kwamba maani yake, yaani sifa za maani ni hizi ambazo kwamba tunazielezea, kuteremshwa wahi na zingine, yaani zile ambazo kwamba hazionekani isipokuwa kwa tajaliyat. Ametimia. Fahuwa alladhi tamma maanahu wa suratuhu, yaani maumbile ya kawaida ametimia, si kama mimi na wewe, lakini maumbile ya kindani kama wahi na mengine pia ametimia. Allahu akbar. Na Burda ni katika kasida ambazo kwamba zimemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambazo kwamba zimekosa mifano kabisa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.